Wa The Sniper Television. Kumbuka nimekujuza kwamba nipo na baadhi ya watu ambao nazungumza nao mahali hapa. Sasa wakati huu nimepata nafasi ya kuzungumza na mwana wa nabii hapa. Bila shaka kwa asubuhi ya leo jinsi alivyopendeza na tabasamu nzuri, ana jambo la kukueleza. Ni nini ambacho anatamani sana kifanyike siku ya leo juu ya maisha yake, ambapo wakati huu muda si mrefu mtumishi wa Mungu Nabii Joshua Makondeko atawasili mahali hapa. Nikusalimie kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongera kwa kupendeza na tabasamu nzuri.
Asante.
Sawa. Sasa kuna maelfu ya watazamaji ambao wanatufuatilia, wapo tayari kupokea kile ambacho mtumishi wa Mungu anatuletea siku hii ya leo, na wakati wewe umewasili ibadani, unawaambia nini wale ambao wanatufuatilia?
Wale wanaotufuatilia, kwanza kabisa wasichoke katika kutufuatilia, kwa sababu ibada zetu ni ibada ambazo kwanza zina uvuvio wa kimungu sana ndani yake. Kwa hiyo watu wanaotufuatilia wasichoke, kwanza wao wavumilivu. Baba yetu tuliye naye hapa ni baba mwenye nguvu na ni baba ambaye alipewa upeo mkubwa sana wa kuona mbali, yani wa kuwapelekea watu kile ambacho kinachohitajika kwenye maisha yao, hata kama hakihitajiki, lakini watu wanakipata kupitia television ambayo sisi tunayowaonyeshea leo.
Wow, umezungumza kwa ufupi lakini bila shaka mtazamaji amekuelewa nini ambacho amekizungumza, lakini pia amepata kuelewa nini ambacho mtumishi wa Mungu anakifanya hapa. Kupitia The Sniper Television wanashuhudia, wengi wao waliofika mahali hapa pia wameshuhudia. Sasa kwa upande wako unatarajia nini Mungu akutendee siku ya leo?
Siku ya leo kitu pekee ambacho nachopenda Mungu anitendee kupitia mtumishi wake, kwanza kabisa, yani amani ya moyo iendelee kuwepo. Yani natamani sana moyo wangu usije kufa, yani usiseme kwamba nimeingia hapa sasa, yani kwa nini moyo wangu uwe hivi? Yani natamani moyo wangu uendelee kuwa bashasha, yani uendelee kuwa na furaha wakati wote pale ninapokuwa namuona mtumishi wa Mungu The Sniper One Flash ya Radi.
Sawa, tumeanza kuzungumza lakini sasa watazamaji wanatamani kufahamu jina lako ni nani?
Mimi naitwa Janet Giles.
Wow, hongera sana kwa muda wako mzuri na nikutakie ibada njema.
Asante.
Mtazamaji wa The Sniper Television, kumbuka leo ni hitimisho ya operation kubwa ya kinabii ya My Village People Leave Me Alone. Na bila kupoteza muda, mtazamaji wa The Sniper Television, pengine unaweza kuwa unamfahamu, mimi namfahamu kama mwinjilisti ERASTO Lucas. Sasa asubuhi ya leo mapema kabisa kupitia runinga yako ya The Sniper Television atakwambia, nakumbuka nabii wa Mungu siku ya leo anakwenda kututoa vijijini, lakini pia siku ya leo ni siku ya masapta sapta, msosi wa kinabii upo mahali hapa. Kwa ufupi, nabii wa Mungu anakwenda kukufungua, atakwenda kukutoa vijijini, kijijini kwenu kule ulikofungwa, nabii wa Mungu anakwenda kukukomboa siku ya leo. Sasa nisizungumze mengi sana, niko na mwana wa nabii hapa, mwinjilisti ERASTO Lucas. Kwa ibada ya kinabii anaizungumziaje? Lakini mwana wa nabii pengine anaweza kawa anafahamu nini nabii anamaanisha. Nabii anaposema kwamba anakwenda kututoa vijijini, je, anamaanisha kitu gani? Lakini pia nabii ameshuka kutoka mlimani, tunakwenda kula msosi wa kinabii. Pia tunakwenda kula matunda ya kinabii. Siku ya leo mimi nimwachie mwinjilisti aweze kuzungumza na wewe. Kwanza nikusalimie, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amina. Habari ya uzima?
Ni nzuri, Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu.
Amina. Sasa mimi sitaki kuzungumza sana, bila shaka nimeshazungumza mengi na watazamaji. Sasa nataka nikuachie hii nafasi kwa upande wako. Nabii anatoa kijijini kwetu, nabii anakwenda kututoa, tunakwenda kula msosi wa kinabii, nabii wa Mungu anakwenda kutupatia matunda, lakini pia kuna ukombozi mkubwa kupitia hizi ibada za kinabii. Sasa wewe ni mwana wa nabii na ni mwinjilisti na umepakwa mafuta na nabii, kazi kwako.
Kwanza kabisa nina furaha kwa ajili ya operation kubwa kabisa kinabii ya My Village People Leave Me Alone. Ehe. Yaani kwamba watu wangu wa kijijini mniache niende. Umeelewa vizuri eh? Ya, ujue operation hii hapa ni nabii ameirudia tena na ni operation ambayo ni ya baraka, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, watu wanainuliwa na ndio maana pia imerudiwa tena. Ya katika wakati ambapo uliopita ilifanyika na nakumbuka wakati huo ilikuwa ni wakati ambapo nabii alituambia tuone maboksi yale, kuna unaandika kijijini watu kijijini ulichotoka sina nini, lakini tunakuwa na mabango ya box hivi yeah. Sasa wakati ambapo nabii akiwa anaendelea na operation, watu wengi sana walifunguliwa, na wakati nabii akiwa anafanya tu deliverance, ndipo nikatambua kwamba watu wanaishi Dar es Salaam lakini wako vijijini kwao. Umeelewa?
Hawajaelewa kabisa watazamaji, na ningependa urudie zaidi.
Sawa, yani iko hivi, wakati nabii alikuwa akifanya deliverance katika operation hii ya My Village People Leave Me Alone, yani wakati zile nafsi zinaongea sasa yale mapepo, ndipo nikagundua kwamba Watu wanaishi Dar es Salaam, mwili uko Dar es Salaam, lakini roho na nafsi iko wapi? Kijijini. Umeelewa vizuri eh? Na ndio maana mtu anajikuta anaota ndoto za ajabu ajabu, umeelewa vizuri? Mara anaota bibi yake yuko anamuita, au amekuja yuko hapa Dar es Salaam, lakini anajikuta nauli ya kupata ya kurudi kijijini anapata, unaelewa vizuri? Lakini kusema kwamba atafute hela ajenge hapa mjini hawezi. Umeelewa vizuri?
Kabla hujaenda mbali mwinjilisti, wakati unazungumza nikakumbuka operation iliyofanyika mwaka jana. Wakati nabii anatabiri, wakati nabii anafanya deliverance kama jinsi ulivyosema, alikuwa anamtabiria mtu akasema, naona ukilala kila siku usiku unaota upo kijijini kwenu. Yaani ndoto zinakuwa ni za mara kwa mara.
Kwamba kuna watu wengine, ndio maana katika operation hii ni muhimu sana watu waweze kufika, kwa sababu unaweza ukajiona kama uko Dar es Salaam lakini kumbe uko kijijini. Na kuna mtu mwingine anaweza kuwa yuko Dar lakini kumbe analimishwa wapi? Kijijini. Ndio maana yuko hapa Dar lakini amechoka. Unapaka lotion lakini zinadunda, haikai.
Unatafuta mpaka cream.
Paka cream lakini ngoma inagoma kabisa. Yaani cream inatokeza hapa huku inagoma. Yaani ni kwa sababu ya kuna umefungiwa kijijini. Unaelewa vizuri? Hauwezi ukatoka. Na ndio maana pia Mungu akasema na mtumishi wake The Sniper One ya kwamba kuna watu wako vijijini ambapo inatakiwa waweze kutolewa kule waletwe mjini. Na kuna mizimu ya ukoo na familia. Kuna matambiko yalifanyika kwa siri bila mtu mwingine kujua. Ehe. Na majina yakatamkwa kwamba tunataka mtoto huyu hata kuja kufanikiwa mpaka kwanza aje kuongea na mababu na mabibi. Unaelewa vizuri? Hasa mtu mwingine yuko Dar anatamani aweze kumiliki na kutawala, hafanikiwi kwa sababu gani? Kuna matambiko yalifanyika kijijini, majina yake akatamkwa, yeye hajui. Umeelewa vizuri? Na ndio maana pia nabii anafanya kazi kubwa sana ya kuwatoa tu vijijini, ya kama kuna mizimu, kama kuna mapepo, kama kuna majini, yote anayapiga na kuyaua, alafu sasa mwanadamu anabaki kuwa huru. Ndio maana atakapokuwa mjini sasa, baada ya operation hii, ndipo ataanza kumiliki, ndipo ataanza kutawala, maisha yake atazidi kuwa ni ya baraka kwa sababu ametolewa vijijini. Yes.
Sasa mtazamaji, unapata kusikia hivyo. Ni jambo ambalo ni ngumu kitu kama hichi mwinjilisti, na upate nabii ambaye atakayesimama upande wako, aende kwenye chanzo, yani aingie kwenye familia yako upande wa mababu na mabibi, aende akavunje yale madhabahu ambayo yalifanyika miaka ya nyuma ili wewe ukombolewe. Sio kitu cha kawaida. Na kitu kama hichi ambacho nabii anakifanya upande wako mwinjilisti, unaweza ukazungumza nabii anatamani sana kitu gani kitokee juu ya maisha yetu, maana hatamani kuona tukiwa tunateseka, anapenda kuona sisi tunafanikiwa. Ukipata kazi, kazi istawi, kama ni biashara istawi zaidi, kama ni watoto wasome vizuri, wewe na maisha mazuri, wewe mwenyewe ufanikiwe. Sasa unafikiria nabii wa Mungu hii operation inapokwenda kuhitimishwa, anatamani sana kitu gani kitokee?
Kwanza niseme nabii wetu ana upendo. Ujue hapa ameingilia kesi ambayo yeye haimuhusu. Unaelewa vizuri? Yaani kuna mtu mwingine yuko hapa mjini, kama nilivyosema pale mwanzoni, amefungwa kweli kweli. Na mababu na mabibi wameshasema kwamba hatakiwi kufanikiwa. Sasa nabii anaposema kwamba anakutoa kijijini, ina maana kwamba ye amekubali kupambana vita vyako, amekubali kuingilia kesi ambayo haimuhusu. Na yote ni kwa sababu ya upendo na ni kwa sababu ye ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemuita na akampaka mafuta. Umeelewa vizuri? Ndio maana unakuta amekubali wewe mtazamaji uweze kufunguliwa, uweze kuwa huru, utoke katika mateso na shida ambazo unapitia. Na ndio maana kwa mtu mwingine akitambua wito ambao Mungu amemwitia The Sniper ni Flash Dad, atakimbilia mahali hapa na atakombolewa, atakimbilia mahali hapa na atabarikiwa. Katika operation hii ya My Village People Leave Me Alone, wakati ambapo nabii anapokwenda kukutoa kijijini kwenu, ye amekubali kuingilia kesi ambapo yeye anakwenda kupambana na mizimu, anakwenda kupambana na majini, anakwenda kupambana na mabibi na mababu. Naelewa vizuri, wale ambao wamekwisha sema kwamba kwa mfano Irene hautafanikiwa, kwa mfano sawa, au akasema kwamba Peter hautafanikiwa, umeelewa vizuri, au akasema kwamba Rashida hautafanikiwa, unaelewa, au akasema Elia hautafanikiwa, wakatamka, unaelewa vizuri. Asa nabii anaingilia kesi, akishaingilia kesi mpaka ubaki kuwa huru. Na ndio maana pia utapata kuona watu deliverance hapa zipo kile tupo leo, watu wanafunguliwa. Wakati ambapo nabii amwekea mtu mkono na wakati ambapo nabii akiwa anamfungua mtu, yale mapepo yanapokuwa yamelipuka, ile vinavyokuwa vinaongea, yale sio maigizo, ule ni uhalisia.
Jinsi vile ambavyo nguvu ya Mungu imeenda kuchokonoa ile nguvu ya giza na kuweza kuiondoa na kuiharibu ili mtu aweze kubaki kwa huru. Kwa hiyo katika operation hii, kwanza kabisa The Sniper and Flash Radi, baba yangu wa kiroho na pia baba ya kiroho wa mtazamaji, ni binafsi yani namwombea tu Mungu azidi kumpa maisha marefu, kwa sababu ni upendo usio kwa kawaida. Ujue Yesu ndo alikubali kujitoa maisha yake kwa ajili ya maisha yetu sisi. Unaelewa vizuri? Na kwa sababu Yesu yuko ndani ya baba ya nabii, ndio maana pia baba amekuwa na ule moyo wa kujitoa. Unaelewa vizuri? Wa kujitoa ili kuhakikisha kwamba mtazamaji anapokea haja ya moyo wake na anakuwa vile ambavyo Mungu amemkusudia. Kwa sababu baada ya operation hii utakwenda kuwa vile ambavyo Mungu amekukusudia. Yes.
Mtazamaji, hivi vitu ni vikubwa mno. Lakini mambo kama hayo unapata kanisani kwa nabii muuaji. Pengine wewe ulikuwa ufahamu, na mimi mara kwanza nilipofika hapa nilikuwa sifahamu kabisa, lakini nilipofika hapa kwa nabii muuaji, sina cha kusema bali ninajua nini ambacho nabii amekifanya juu ya maisha yangu. Sasa hapa nipo na mwinjilisti, amezungumza mengi kuhusiana na hiyo operation. Bila kumwacha mwinjilisti aende ibadani. Na kumbuka ni mwana wa nabii. Sasa Jumapili tunakula matunda. Nabii tunakula matunda ya kinabii, lakini pia nabii ametuchinjia. Nabii amekuwa mlimani akituombea na sasa ameshuka mlimani. Sio mara ya kwanza nabii kutuchinjia. Amefanya hivi mara nyingi mno. Watoto yatima wamekula, watoto wa mitaani, nabii ametoa mkono wa ushirika, tumezunguka maeneo mbalimbali kutoa mkono wa ushirika na nabii wa Mungu. Sasa nabii ameamua siku ya leo kuwachinjia watoto wake. Ameshuka mlimani, amekuja na majibu yetu. Pia tunakula matunda. Lakini operation hii imehitimishwa. Operation imezungumza kwa mapana zaidi mpaka nimefika mahali nikasema hakika siku ya leo sitabaki kama jinsi nilivyo, nitabadilika zaidi. Una kitu gani cha kusema mwinjilisti kuhusiana na hii ibada?
Kwanza kabisa ujue kuhusiana ibada hii ya nasema ni celebration part 1, ibada ya kula matunda. Lakini pia ikiambatana, hii siseme ni ibada bali ni sherehe. Unaelewa vizuri? Ujue kula matunda ni ibada ambayo tunasema ni celebration part 1. Unaelewa? Lakini pia kula nabii anapotuchinjia ni sherehe. Sasa mimi na yetu celebration part 1 sijajua. Si part ngapi, kwa sababu imekuwa ni utaratibu ambao nabii anatuchinjia mara kwa mara. Yes. Katika ibada hii ya celebration part 1 ya kula matunda, ningependa kumwambia mtazamaji, kwanza kabisa nabii ameagiza uje na matunda yako mazuri. Inawezekana mtazamaji ambaye bado yuko nyumbani na anawezekana pia kwa sababu amechelewa kidogo, anapanga achukue bodaboda awahi kuja ibadani. Nabii ameagiza njoo na matunda, na matunda uje na matunda mazuri, yale ambayo hata ukiona hivi kwa macho unatamani kula cha ndani. Unajua kuna tunda ukiliona kwa macho muonekano wa nje unatamani kula cha ndani. Unaelewa vizuri? Na kuna tunda ukiliona hivi nje hutamani kula ndani. Unaelewa? Sasa yes, sasa nabii ameagiza uje na tunda ambalo muonekano wake kwanza wa nje uwe mzuri kiasi kwamba ikuvutie kula hata cha ndani. Umenielewa? Na matunda hayo kwa nini? Matunda ni matunda ya asili ya kawaida, lakini nabii anakwenda kuyatumia kama alama ya upatanisho. Kwa Kiingereza tunasema ni point of contact, yani kama alama ya upatanisho. Unaelewa? Ambapo kupitia matunda yako nabii atakwenda kutabiri kwa habari za maisha yako. Yani kama jinsi ambavyo matunda yalivyo mazuri na kama jinsi ambavyo tunda haliwagi moja, yanakuaga mengi. Unaelewa vizuri? Ndivyo ambavyo we mtazamaji ukazae na kuongezeka, na kama jinsi ambavyo tunda lilivyokuwa na uzuri ndivyo maisha yako yakawa na uzuri. Unaelewa vizuri? Kama ni kwenye ndoa, kama ni watoto, kama ni masomo, kama ni uchumi, kama ni huduma, kama ni vipawa na karama ambazo ziko ndani yako, yani kila kitu kikawe katika uzuri, na hata ukapata kibali katika maeneo yote, ukafanikiwe katika maeneo yote. Yes, ni kupitia matunda nabii anatabiria maisha yako. Kwa nakusihi usipange kukosa, na bado haujachelewa. Njoo na matunda yako mazuri, na katika ibada ya siku ya leo naamini kabisa ya kwamba utapokea muujiza wako, utapokea baraka zako, kwa sababu kila aliyefika mahali hapa hakuondoka na tatizo lake. Ujue ni ibada ya kula matunda, lakini nabii alivyoyatamkia, tunaona watu wakaponywa kansa, watu wakaponywa kisukari, HIV zikaondoka, watu walikuwa ni matasa wakapokea watoto. Mtu anaweza akajiuliza mara mbili mbili, hivi inawezekaneje nile tunda alafu nipate mtoto? Mtoto hapatikani kwa kula tunda, ila tunda ni jambo la imani. Baada ya kula linakwenda kuharibu uchawi na nguvu ya giza ambayo ilikuwa imekufunga.
Iliyopelekea kuto kupata mtoto. Mtoto anapatikana wewe mwanamke na mwanaume pamoja, sawa? Lakini kuna ile unapokula tunda kuna vitu vinaenda kuharibiwa. Umeelewa vizuri? Yes, lakini pia mwenye kansa inaponywa kwa sababu inakuwa ni tunda sio la kawaida. Maadamu limefika katika mikono ya nabii, lile pale linapokea nguvu za Mungu, linapokea uwezo, linauvuviwa roho, yani lina nguvu za kimungu, ambapo zile nguvu zinakwenda kuleta mabadiliko katika uzuri kwenye maisha yako. Pale ambapo kuna ubaya ulipandikizwa ndani yako unaondolewa, alafu uzuri unaingia ndani yako. Sasa yetu tuachane nayo, twende kwenye kuchinja.
Amina. Nikataka nizungumze kwamba kila kifungo ambacho umefungwa, pengine mtu asipate mtoto, asipate kazi, ndoa, ni naweza nikasema nabii wa Mungu ni Mungu jinsi alivyomuita katika hii operation na hii ibada, ni kwamba vile vyote ambavyo vilivyofungwa juu ya maisha ya mtu ni vimetoka vijijini. Kwa hiyo vikishaondolewa vijijini na msosi tukala. Mambo
Watu wanasema mambo shete shete. Sasa unasikia iko hivi. Tena ni Jumapili ya baraka sana, kwa sababu nabii anakwenda kututoa vijijini, sawa? Jambo la kwanza hilo ni operation hiyo. Baada ya kututoa vijijini kunakuwa na ni ibada, sawa, ya kula matunda. Umenielewa? Yaani sasa hapo unaanza kusherekea, unaanza kusherekea. Umenipata vizuri? Baada ya hapo sasa unakula chakula kile cha kimwili. Unaelewa vizuri? Yaani sasa hapo ni amekutoa kwenye mateso, amekuingiza kwenye raha, alafu amekuingiza kwenye furaha ya milele. Unajua unapokula chakula, chakula ni jambo la baraka. Unaelewa vizuri? Matunda itakuwa ni jambo la kinabii kwa ajili ya kupokea haja ya moyo wako. Lakini chakula na itakuwa ni manyama, nyama wanachinjwa pale, unaelewa vizuri?
Na tumeona kabisa nabii wa Mungu ametuchinja. Bila shaka hii shughuli yote nzima watazamaji watapata kuifurahia, wataiona zaidi.
Watapata wataiona zaidi. Kwa hiyo Jumapili ni Jumapili ya baraka sana, na leo kabisa tunavyoongea hivi leo ndio siku rasmi kabisa ambayo tukio linakwenda kufanyika, ambapo wewe hautaki kupanga kukosa. Na kwa wewe ambaye pengine ulikuwa pengine una mashaka mashaka, ni kuondoe mashaka wala wasiwasi usiwe nazo, kwa sababu mahali hapa vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, matasa wanapokea watoto, vilema wanatembea, wasiokuwa na kazi wanapata kazi, wasiokuwa na watoto wanapata watoto. Kwa hiyo unapofika mahali hapa, njoo ukiwa umeinua imani yako, lazima utapokea baraka zako. Sambamba na sherehe ya kuchinja, utakula, utakunywa. Yes, ni utaratibu ambao nabii yuko nao tu mara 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 kwa mara. Unaelewa vizuri eh? Kuna wakati ambapo anawasaidia watoto yatima, unaelewa vizuri eh? Yes, anawaleta kabisa mahali hapa, anawachinjia. Lakini safari hii baba amesema kwamba ni kuchinja, ni kula na watu wote hapa. Yes.
Yeah. Hey, mwinjilisti umezungumza mengi. Sasa mimi nipende tu kusema kwamba kwa jinsi ulivyozungumza operation, ibada, sherehe nzima. Sasa kwa upande wangu mimi kwako sina la ziada. Sasa ningependa leo tutakaposherehekea hii siku ya leo, lakini pia kesho tutakutana kwenye kipindi cha Twende Tukamwone Nabii.
Yes, thank you. Asante.
Amina. Asante sana mtazamaji wa